Oh yeah guys manze, welcome back manze. Welcome back, welcome back, welcome back. So guys, inafika mahali ukiona umeachwa, kubali umeachwa. Kubali matokeo, ukiachwa achika. Sasa mimi Mama Twins nimekubali nimeachwa, nimeona mpaka nyumba sasa alikomboa, amesapotiwa kabisa na watu, amekomboa nyumba. Na mimi Gathimiti saidi yangu nimesha surrender. Mimi nimekubali matokeo. Kwa hii life ukishindanilia na kitu, wewe ndio utakuwa sasa, wewe ndio unaonekana wewe ndio wazimu zaidi. Kwa hii life ukiachwa achika. Na mimi sasa nimekubali. Mimi guys nimekubali nimeachwa. Nimeona Mama Twins akipiga tour yake ya nyumba. So mimi hapa nimekubali matokeo, mimi nimekubali nishaachwa. Na hata sitakasirika. Sasa hata hiyo mambo ya kushinda ukikasirika hautakubali, hakuna kenye utafaidika nayo. Furthermore, watoi ni wangu, hata waende Amerika, wapelekwe Kiresoi, wachenjiwe majina, watabaki wa Gathimiti. Mi sina otherwise, sina budi. Sasa mimi Kenya naambia Mama Twins wakae poa, waishi maisha poa huko, hawatawahi pigwa na Gathimiti vile alisema wanapigagwo huko, hawatawahi kosa kulipia school fees. Watu wako mafans watamsupport vizuri kabisa. So message yangu kwa Mama Twins ni hii: mimi nakuwish poa sasa kwa life yako, kwa life ya watu, mimi nawawish poa. Mimi sasa sina otherwise, nimeshakubali matokeo, nimeachwa, na hiyo ndio ilikuwa mpango ya God. Na wenye mna support Mama Twins, muendelee kusupport Mama Twins. Mi Gathimiti, mi ni hasora bado. Sasa hivi mnaona bado mi sijaipata keja hata. Na I don't care, but Kenya iko. Me I just wish Mama Twins a good life ahead manzi. Sasa hapo hata kuwa akisema ati Gathimiti, yo Gathimiti alinifanyia nini? Ah ah. Hapo atakuwa na maisha poa, ataishi maisha poa. Nimeona kwa comment watu wakimwambia wewe toka huko, huko utauliwa. Mi sasa wachani sasa hata mimi nipate ka break kiasi. Mama Twins sasa yako ndani ya pesa, watu wamemsupport. Ako ndani ya pesa sasa hii mimi ni bure, Gathimiti ni bure, sasa hii mimi ni bure. But this is my message to all wenye wameachwa. Si mimi najua kwa leo sio mimi peke yangu nimeachwa, tumeachwa wengi. So ukiwahi achwa kubali umekubali. Kenya natumaga watu wanakufa na depression ya ukiachwa bado unaanza kusumbua huyo mtu. Bado unaanza kufuata huyo mtu. Sasa mimi nime move on. Sitafikiria tena kama nilikuwa na watoi. Sitafikiria kama nilikuwa nimeoa. Juu nikishinda hapo nikifikiria hizo vitu, I will not do any content. Nitakuwa nime lose hope. Nitakuwa nimerudi from zero. But sasa nimeshakubali, nimeachwa na nimekubali nimeachika. Na sitalia tena. But kidonda nayo inaendaga inapona. Sasa kidonda yangu imedungwa. Ina bleed damu. Damu inatoka inatiririka tiriririririri, damu mingi kwa roho. Inamwagika usiku na mchana. Usiku na mchana. But kidonda kuna siku inakujaga inapona. Sasa mimi Mama Twins nimekufungua vizuri. You are ready to do, you are free to do what you want. Sasa mimi kwa life yako sasa yuko. Sasa wewe fanya kenye unataka, fuata mafans wa kenye mafans wanakuambia fanya. Na mimi sasa wacha nikae tu maisha yangu. Nitaanza from beginning. Kama siku itafika Mungu ataka kunipea familia ingine itafika tena. But for now sasa nimekubali, mimi nimeachwa, nimeachika. Na ndio unaona niko mahali hapa. Wasi wengi wamekaa wakaniambia Gathimiti, sio wewe wa kwanza kuachwa. Na bro, Usikufe na depression ama nini. This is life. Leo ni kwa Gathimiti, kesho sijui ni kwa nani. Kesho mimi ndio nitakuwa napea wengine hope. So kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa mapishi. Mimi Mama Twins, kwa hiyo nyumba yenye mlienda, hata utasikia ati nikikimbizana na watoto tena, ati oh, nimekimbizana na watoto kwenye wako, oh, nimekimbizana na watoto kwenye wako. Utasikia nikikimbizana tena na watoto. Wewe ni mtu grown up. Wewe fanya kenye unataka. Gathimiti sasa amerudi zero work. Sasa support tuko nayo, but kidonda inaponaga. Kidonda inaponaga. Mi sina kitu ingine ya kusema. Mi nawawish all the best to your life na watoi. Siku wenye watoi watasikia wamemisi baba yao, waambie baba yao ni Gathimiti. Usiende kudanganya watoto kwa baba aligongagwa na kilori. Na juu sasa watu walibelieve like I'm a deadbeat father, let it be. Sasa juu Mama Twins inaonekana ako na uwezo wa kulea watoi, wacha awalee. Mimi nimemfungua. Wacha alee watoi, wacha wa move on na life. Na nilisikia hapo akisema ati hata sema shule yenye watoto ati wataenda, hata sema kwenye anaishi for sijui ni wapi, ati juu ya security. Mama Twins, sitakufuata tena. Sita beg tena ati urudi. Sita beg ati mapenzi tena. Kama umesha move on na ukakomboa nyumba, huyo ni mtu ako ready kuanza maisha yake. So mimi hapa Gathimiti, mimi nitang'ang'ana tu na life yangu, nitang'ang'ana na content yangu, but it's a big lesson nimelearn. Hiyo kitu sitawahi sahau kwa maisha yangu yote. Watu wengi sana walikuwa wameniambia Gathimiti, usiwahi expose familia kwa internet. Internet ni mzuri na internet ni mbaya. Nikaona hawa watu wanitakiagi mazuri. Nishai advice na more than 100 people wakaniambia Gathimiti, wacha maisha yako ikuwe private. But mimi nilijiona mwerevu na sisikia la mkuu mwisho uvunjika guu. Mimi nimevunjika guu. Watu wengi walikuwa wamenikatazaga mambo ya social media na familia, but enyewe hiyo sio imenileta hapa. Mimi message yangu kwa Mama Twins ni hivi hivyo vile alikomboa nyumba ingine aka move on, watoto ametafutia shule, all the best. Mi sina kitu ingine ya kusema, all the best. Fanyeni kenye mnataka. Msiwahi sema ati Gathimiti ndiye amekuja kuharibia maisha yenu tena. Siutaki ukuje uwahi sema kwa life yako Gathimiti ndiye aliharibu maisha yangu. Mimi nimekutakia all the best. Watoi nao pia all the best. Mimi juu na mimi nimeachwa, nishakubali nimeachwa na nimekubali nimeachika. Na sina otherwise. Sina otherwise. Sina kitu kingine ya kusema. Na saa hii vile umekomboa hiyo nyumba nimeona there is no hope of my family again. Hiyo ndio end of Gathimiti. So mimi bado nitaendelea na content yangu wa same. Wenye wanapenda Gathimiti bado mkue kwa Gathimiti, na wenye walinichukia bado wa move kwa Mama Twins. Ni kama kanisa. Kanisa inakuwa hivi, watu wakikosana kuna wenye wanaendaga, kuna wenye wanabaki. Wakubaki kwa Gathimiti tubaki pamoja. Wakuenda na Mama Twins endeni pamoja. But my life sitajipea stress tena. Sitakimbizana na watoto tena. Sitakimbizana na Mama Twins tena. Sasa from today naishi maisha yangu peke yangu. Juu Mama Twins akiniona nikimfuatilia sana, Ataona mimi nimeishiwa na nimekuwa desperate sana kwa life. Hivyo vile yako, wacha sasa jua likomboa nyumba ingine. Wacha wakae huko peacefully na watoi. Na juu ni watoi wangu na damu yangu haitawahi change. Wacha wakae huko milele. But damu ya watoi wangu haitawahi change ati itwe ya Njuguna ama Kamau ama Kang'ethe. Watakuwaga tu hata wakichange jina bado ni Gathimiti. Mimi Kenya nasema ni hivi. Nishakubali nimeachwa, nimekubali matokeo. Mama Twins ameacha ameniharibia jina kabisa. But it's only for a period. Story ingine itakuja na ifunike hii yetu. Story itakuja na ifunike na msahau kama Gathimiti hata alikuwa wanapiganaga. Na wenye walikuwa wanaongelea Gathimiti warudi. Story inaendaga hivyo. Mimi saa hii niliwaambia channel yangu ilidemonetiziwa. Imedemonetiziwa jua nini? Watu wengi wanashinda wakinitukana na kwa channel ukitukanwa ina demonetize yako. So sina pali naingiza pesa. Job nilivutwa. Mama Twins akaenda na kamera zangu zile za nguvu na laptop yangu ya editing. But hiyo nimemwachia roho safi. Na kwao kwa nyumba sitawahi enda. Asiwahi expect niende hapo ndio apata kitu ya kukuja kupost kwa social media. Gathimiti alikuwa amekuja kutukosesha amani. Wacha wakae huko peacefully na watoto. Kama huko ndiko life, kama huko ndiko amani inapatikania, wacha tu amani ipatikanie huko. Kwangu inaonekana hakukuwa amani. Mimi na mimi nitaanza zero work. From zero, nitaanza from zero mpaka nijisimamishe tena. No, kwa saa hii siwezi oa na siwezi ingia kwa marriage tena ama niingie kwa relationship. Saa hii sasa ni kuconcentrate na content yangu, kufanya effort yangu kwa my content creation. Ni leo Gathimiti tu ako hapa, jina yake iko mbaya. Kesho tutapatana na wewe na jina ikuwe poa. So mimi naambia God kwa kila kitu, mazuri kikuja na mabaya, Mungu lazima atukuzwe milele. Na mimi niliwaambia mimi saa hii sina hao, sina kwa kukaa. Saa hii sina kwa kukaa. Na wengine wanasema Gathimiti wewe ni chokora mpaka unajipaka hizo black. Una expectaje nikae huku nje nikiwa na furaha? Sasa nakaa black juu sina furaha hata. Sina furaha. Nitang'ara niende ning'arie nikichekesha nani? Wacha nikae maisha ya suru ya ragai. Na from saa hii hata milele video zangu zote hata mtu aiona sura yangu. Nitakuwa ever black. Nitakuwa ever black. Na yenyewe vile nimerudi zero work, sasa sina job. Sina vitu za shooting. Naomba omba kasimu hapa. Alafu nakumbuka guys, wachani niwaambie ile gift yenye ni the most expensive gift yenye nilipea Mama Twins ndio imeniangusha. The most expensive gift yenye nilimpeaga, hiyo ndio imeniangusha kwa social media. Na sitajilaumu kufundisha Mama Twins mambo ya blogging ama nini, but hiyo vile iko ndivyo iko. Mi sina la kusema. Mi Kenya nitasema all the best Mama Twins. Hawa watoto walee poa, waweke maisha poa, wakikuitisha Kenya wanataka usiwahi wanyima. Usiwahi wanyima. Hiyo maisha yenye unataka poa, yenye ulikuwa unataka wakae poa, usiwahi wanyima hiyo maisha. Maybe kwa Gathimiti wangepata, no sasa from huko usiwahi wanyima. Mimi nakuwish all the best kwa life yako na watoto wako. Na mimi nimeshakubali, nishaachika na nimeachwa.